Yanga imekamilisha kazi ya kwanza ugenini kwa kuichapa Al Hilal bao 1-0 Jumapili. Kazi ya pili iliyobaki ni kuichapa MC Alger Jumamosi ya wiki hii pale Benjamin Mkapa, kisha kufuzu robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kocha wa Yanga Sead Ramovic ameuona ugumu uliopo mbele yake kuikabili MC Alger, hivyo ametaja mambo ambayo yatafanikisha jambo hilo na kuwapa furaha wananchi. Yanga itakutana na MC Alger Jumamosi Januari 18, 2025 kwenye mchezo wa mwisho wa makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ambao kati ya timu hizo mbili moja itaungana na Al Hilal ya Sudani kwenda hatua ya robo fainali. Mchezo huo utakaopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa utaamua hatima ya klabu hizo mbili, ambapo Yanga yenye pointi 7 ikiwa nafasi ya tatu itahitaji ushindi wa lazima ili kufuzu, huku MC Alger yenye pointi 8 itahitaji japo sare tu ili kushika nafasi ya pili inayoaniwa na timu zote mbili. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, Ramovic alisema kuwa katika kufanikisha malengo yao, kwanza amewazuia wachezaji wake kushangilia kupitiliza ushindi dhidi ya Al Hilal, akisema anataka kuona kila akili ya mchezaji wake anajipanga kwa ajili ya mchezo ujao. Ramovic alisema amefurahishwa kwa namna wachezaji wake walivyojituma kwenye mechi zao tatu za mwisho, akiona morali ikiendelea kupanda na sasa wanamlima kwenye mechi ya mwisho ambayo kwao ni kama fainali. Kocha huyo Mjerumani ambaye ameendelea kuibadilisha timu hiyo kwa kasi alisema anajua mchezo huo utakuwa mgumu, lakini ana imani na namna wachezaji wake wanavyoonyesha njaa ya kutafuta ushindi. Nikimnukuu amesema, hii mechi dhidi ya Al Hilal imekwisha. Niliwaambia wachezaji wangu baada ya kutoka ndani ya uwanja, kila mmoja asitishe furaha yake. Tunatakiwa kujiona kama hatujafanya kitu na tunatakiwa kwenda kufanya kitu kikubwa zaidi kwenye mchezo ujao wa nyumbani. Tunatakiwa kushinda mechi ya mwisho kwa nguvu, licha ya kwamba haitakuwa mechi rahisi. MC Alger nao wanapitia mabadiliko kwenye timu yao tofauti na walivyoanza mechi za makundi. Tunachotakiwa ni kuongeza umakini kwenye mechi hii ya mwisho.